Mtabiri wa hali ya hewa ametangaza kwamba katika siku kadhaa zijazo mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika maeneo kadhaa huku mafuriko yakitarajiwa. Katika kaunti ya Tana River hali hii imeshaanza kushuhudiwa, nao wakazi wakiitaka serikali kuu kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu. Laila Mohamed anatuarifu mengi.
Kupasuka kwa ardhi kuna waogofya waliosimama katika daraja hili la Bura ambalo lilivunjwa na maji ya mto Tana ambao umefurika.
Bwana Rais, tunashangaa na sisi watu wa Tana River umetusahau kabisa. Na umesema ati wananchi wakalie mahali ya juu, floods zisiwapate. Juu hakuna kitu, wakikaa karibu na maji kwenye kupata riziki, floods ndio hizo kila siku zinatuchukua. Barabara ya Tana River iangalie venye unaiona.
Not just to give us statements, not just to tell us to move to higher grounds, but to be part of us in establishing the high ground that they're talking about into major settlements.
Vijana nao walipata fursa ya kujitafutia riziki kwa kuwasaidia watu kuvuka mbali na kuvukisha mizigo yao.
Jamaa anaambiwa toa 1000 tukuvukishe. Tunashangaa jamaa anatembea juu ya madenge tena.
Madereva wa malori waliokwama hapa wamelalamikia kuharibika kwa chakula walichobeba na hasara wanayozidi kupata.
Nenda Mandera, kabla tukifika Northeastern nyewe Garissa, tuna shida na Tana River nyewe. Sasa unaona tuko tumelala hapa siku 5, ajali ya bridge amekatika.
Katika upande mmoja wa kaunti hii, mashamba ya mahindi yamejaa maji huku wakulima wakikadiria hasara. Serikali nayo huko imeshatoa tahadhari.
Zile dams ambazo ziko upande ule wa juu ambazo zinatumika kuweza kuweka maji zote sasa hizi zimeweza kufurika mapema haya. Kwa hivyo hiyo maji yote tuyatazamie upande huu wetu. Kwa hivyo na vile ilivyo, nafikiri yale mafuriko ambayo tutapatana nayo huu mwaka kwa wakati huu inaweza ikakuwa mbaya zaidi.
Serikali ya kaunti imesema imeandaa mipango ya kutafuta suluhu ya kudumu huku ikiomba serikali kuu kuwapa msaada kufanikisha mradi wao.
Wakati wa mafuriko ya kwanza, wananchi walipendekeza sehemu pamoja na washikadau wote, sehemu za kuhamia ambazo baadaye tulizibadilisha tukakubaliana sehemu sasa ambazo zitakuwa sehemu za miji mpya under the village cluster program.
Gavana Dado amesema kwamba mradi huo utaigharimu serikali yake shilingi bilioni 3.5. Leila Mohamed, NTV.